Ukiona, unajua wale wenzetu wa Arabu wakituona sisi huko chini wanatuona kwamba sisi kama hatufaifai kwenye mpira. Na mimi nilihakikisha tuliwafunga Zamalek, tulirudi huku watu 200,000 walikuja kutupokea. Na bahati mbaya watu walikufa pia siku hiyo. Sasa baada ya kushinda, mimi nimeitisha mkutano, nimesema kwamba jamani, unajua tumebahatika tumeshinda, lakini hebu tujilinganishe na klabu ya Zamalek. Leo bajeti yetu ni shilingi ngapi? Bajeti ya Zamalek shilingi ngapi? Leo Simba bajeti yake ni bilioni 1 kwa mwaka. It's a joke. Bilioni 1 kwa mwaka. Mimi nimekuja na fikra, nimesema kwamba jamani, kwa nini kuna watu ambao wamesema wamejenga Simba, wamejenga Simba, tunawapa hisa bure za milioni 10 10, baadaye tuna float hisa zingine. Tumefanya projection tunaweza ku raise zaidi ya bilioni 30 mpaka bilioni 40. Unauza hisa. Ukishapata bilioni 40 leo, ukienda kununua treasury bills au treasury bonds unapata 15%, asilimia 15. Sasa ukiwa na 40 billion, 10% ya 40 billion ni 4 billion na 5% ni 2 billion, maana yake 6 billion. Unatoka kwenye 1 billion ya leo unaenda kwenye 6 billion. Maana yake nini? Unaweza kumwajiri kocha mzuri, unaweza kuwa kumwajiri nini, unaweza kuwa na gym, unaweza kutengeneza kiwanja, unaweza kununua wachezaji na kushindana na Zamalek na sijui Orlando Pirates na ASEC Mimosas, na hatimaye kwenye miaka 5 unaweza kufika na kushinda Africa Champions League.
Wachezaji.
Lakini tatizo Simba, Hmm?
Ulikwamia wapi Mo? Ulikwamia wapi?
Unajua kila mtu ana interest zake, kila mtu ana interest zake, hakuna interest ya club mara nyingi. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba mimi sitaki nijihusishe na club ambayo haitafanyikiwa. Na leo ndio maana mimi huwa nilikuwa nasema kwamba Azam itakuja kufanya vizuri zaidi kuliko Simba na Yanga, na wameshaanza kusema na tutafika alafu hawana hata fan base. Leo Simba ina fan base kubwa, lakini matatizo, siasa nyingi.
Kwa hiyo.